Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mchezaji wa Msumbiji ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2019 2020, ambapo aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa upande mwingine, mchezaji huyu alikuwa katika ubora wa hali ya juu ambapo ilimfanya kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha Luis Jose Miquissone. Lakini mambo yamekuwa si mambo katika kikosi cha Al Ahly kwa sababu anashindwa kupata nafasi ya kucheza. Msimu wa kwanza aliweza kupata nafasi chini ya kocha Pitso Mosimane, lakini hakupata nafasi za kutosha za kucheza. Benchi ndilo lilikuwa likimwandama mchezaji huyu, na mara baada ya hapo msimu uliofuatia katika msimu huu mchezaji huyu ameweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Aba ya nchini Saudi Arabia, na kule alicheza katika nusu msimu, na mara baada ya hapo akarejea nchini kwa Msumbiji. Na katika hili dirisha dogo la usajili klabu ya soka ya Al Ahly waliweza kumwahidi kwamba watamrejesha katika kikosiko, lakini mambo yamekuwa si mambo, na klabu hiyo imeweza tena kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Aba ya nchini Saudi Arabia. Lakini mchezaji huyu ameweza kuchukizwa kweli kweli na kitendo cha klabu ya soka ya Al Ahly kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Aba licha ya kupewa mshahara milioni 123, lakini mchezaji huyu kwa upande mwingine haridhishwi na kitu ambacho anakifanyiwa na klabu ya soka ya Al Ahly kwa sababu wanakwambia pesa sio kila kitu, lakini furaha ndiyo kila kitu. Sehemu ambayo anaitaka sasa kurudi ni katika klabu ya soka ya Simba, ambapo Miquissone ameweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly anataka avunjiwe mkataba kwa sababu wamemgeuka, achezi kama alivyokuwa imepangwa hapo awali kwamba atakwenda kumtumia mchezaji huyu. Kwa hiyo Miquissone kwa sasa ameweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly anataka avunjiwe mkataba ili aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba ambayo imeonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyu. Na Miquissone mwenyewe pia aliwahi kukiri na kusema kwamba miongoni mwa klabu kubwa ambazo amewahi kuzichezea Afrika na zikampa mafanikio ni klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo iwapo Simba watahitaji huduma yake, basi kama akiwa yuko tayari ataweza kurejea na kujiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanaitaka huduma ya mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuwa mbadala wa mchezaji Augustine Okrah pale anapokosekana ama wachezaji wa pembeni kule. Kwa hiyo atakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba wameweza kuonyesha nia kweli kweli ya kuitaka saini ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, kwa sababu malengo ya Simba mara baada ya kupangiwa hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika basi ni kwenda kusajili wachezaji wa viwango vya juu, wachezaji ambao wataweza kuifanya Simba kuwa tishio na kufanya vizuri katika michuano hiyo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Miquissone ameweza kuonyesha nia yeye mwenyewe kwa sababu tayari ameuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly barua ya kutaka avunjiwe mkataba ili aje kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Miquissone vile vile ameweza kukubali kupunguza mshahara wake kwa sababu Simba kutoa milioni 123 hatoweza, lakini ameweza kukubali kupunguza mshahara wake ili aweze kuja kujiunga na miamba hii ya soka ambayo anaamini ni klabu yenye mafanikio na imeweza kumtambulisha na kumpa mafanikio makubwa sana katika bara hili la Afrika. E bwana, kama ni mdau wa Simba, kama unaupenda ujua Luis Jose Miquissone, hebu gonga like, alafu nenda eneo la comment kwa upande wako unaikubali klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi, na ujio wa Miquissone kwa upande wako umeupokea vipi? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante, bye bye.